Kwa yule ambaye kwamba iliyomfikia hii mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wa Kiislamu, mimi na wewe ni kweli tayari tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani imetufikia mimi na wewe. Kwa hiyo tuifanye Ramadhani hii kwamba ni neema miongoni mwa neema kubwa alizotuneemesha Allah tabaraka wa taala. Ala man balaghahu, kwa yule ambaye kwamba iliyemfikia Ramadhani kama hiyo, lakini waqama ala haqqihi birrujui ila rabbih, akasimama kikweli kweli kwa kurejea kwa Mola wake, mimma asiyatihi ila taatihi, kutokana na yale maasi yake mengi aliyoyachuma katika miezi ambayo kwamba iliyopita, ila taatihi, na baada yake akaelekea kumtii Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wa Kiislamu, na ole wako ama ole wetu wale ambao kwamba waliofikiwa na neema yoyote, ukiacha hii neema ya mfungo wa Ramadhani, halafu neema kama ile mwanadamu akaishukuru kwa vibaya kabisa, akaifanyia maasi, ama huyo kala hasara. Na Allah tabaraka wa taala ametwambia katika Qur'ani, rejea sura ya pili aya ya 110, aya 211, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yubaddil ni'mata Allahi min ba'di ma ja'atuhu, na yule ambaye kwamba atakayeibadilisha neema ya Allah kwa kuiasi baada ya kumfikia, Allah atamwadhibu. Fa inna Allaha shadidul iqabi, kwani hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, mimi na wewe, Ramadhani imetufikia, halahala mtinabicho kutokumwasi Allah tabaraka wa taala. Mwenyewe ameshatangaza yule yoyote ambaye kwamba itakayomfikia neema yangu alafu akaibadilisha vile atakavyo yeye, wallahi huo nitamwadhibu. Lakini acha aya hiyo, rejea katika sura ya 14 aya 38, pia Allah tabaraka wa taala kasema hivyo hivyo, akasema innal ladhina yubadiluna ni'mata Allahi min ba'di ma ja'atu, hakika wale ambao kwamba waliobadilisha neema ya Mwenyezi Mungu baada ya kuwajia kufuran, kwa ukafiri ama kwa kuipinga, Allah tabaraka wa taala atawaadhibu adhabu ambayo kwamba iliyokuwa kubwa sana. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa hiyo neema kama hii ya mfungo wa Ramadhani, halahala tuwe makini kutokumwasi Allah tabaraka wa taala. Na moja katika hikma za Sayyidina Ali karamallahu wajha aliposema kwamba idha wasalat ilaykum atrafa an-ni'ami fala tunaffiru aqsaha biqillati shukri, enyi watu zitakapokufikeni na namna kwa namna za neema za Allah tabaraka wa taala, Imamu Sayyidina Ali karamallahu wajha anatuambia fala tunaffiru aqsaha, basi msizikimbie mbali mno neema kama hizo, biqillati shukri, kwa uchache wa kuzishukuru neema kama hizo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, wapo wengi ambao kwamba walitamani wafike katika mfungo wa Ramadhani, lakini kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala hawakuweza kufika katika mfungo kama huu. Kwa hiyo mimi na wewe ambaye mapenzi yake Allah tabaraka wa taala bado katujalia tumo katika mfungo wa Ramadhani, ndugu zangu wa Kiislamu, tujitahidini sana kuupatia haki yake mfungo kama huu. Akaendelea akasema kwamba ni'matun kabiratun ala man balaghahu wa kama bihaqihi birrujui ila rabbih min ma'siyatihi ila ta'atihi. Akaendelea akasema wa min alghaflati anhu ila dhikrihi, na kutokana na kule kughafilika kwake na Mola wake, achukue Ramadhani ndiyo nafasi ya kumkumbuka Allah tabaraka wa taala, achukue nafasi Ramadhani ya kumkumbuka sana Allah tabaraka wa taala, kwani mwenyewe Allah tabaraka wa taala ametuambia rejea sura 33 aya 41, Allah tabaraka wa taala anasema kwamba innal ladhina yadhkuruna Allaha, hakika wale ambao kwamba wanaomtaja sana Allah tabaraka wa taala, basi hawa kawaandalia malipo yaliyokuwa makubwa sana. Ndugu zangu wa Kiislamu, lazima mimi na wewe tusighafilike kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa nini tughafilike kumtaja Allah tabaraka wa taala na wakati ameshatwambia ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira, enyi mlioamini imani ya kweli mtajeni Allah tabaraka wa taala utajo uliokuwa mkubwa sana. Na ilipokuja funga, ndugu zangu wa Kiislamu, Allah alizungumza na waumini, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na hapa anatuambia enyi mlioamini imani ya kweli kabisa, udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Allah tabaraka wa taala kumtaja kulikokuwa kukubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tumeghafilika miezi iliyopita kabla ya Ramadhani.
Basi tusiujalie na mwezi huu pia tukahafilika sana, tukawa hatumtaji Allah tabaraka wa taala, kwetu itakuwa ni hasara kubwa sana. Rejea katika sura hiyo hiyo 33 aya 35, Allah tabaraka wa taala aliposema innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat wal saddiqina wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sabirina was sabirati wal hafidhina furujahum wal hafidhati was sabirina was sabirati was saimina was saimati wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Watu hao namna nane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwemo yule ambaye kwamba wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, na wale wanaume ambao kwamba wanaomtaja sana Allah tabaraka wa Taala, na wale wanawake pia vile vile ambao wanamtaja sana Allah tabaraka wa Taala, wote kwa ujumla hawa watu nane aliyowataja, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah tabaraka wa Taala amewaandalia wao malipo makubwa sana na akawaandalia msamaha uliokuwa mkubwa mno. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni nani kati yangu mimi na wewe aliyekuwa hataraji kusamehewa na Allah tabaraka wa Taala madhambi yake? Ni nani kati yangu mimi na wewe aliyekuwa hahitaji ujira mkubwa utokao kwa Allah tabaraka wa Taala? Bila shaka hakuna hata mmoja mwenye akili timamu akasema kwamba mimi sihitaji msamaha wa Allah. Kama huhitaji msamaha wa Allah, unahitaji wa Ibilisi. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama huhitaji ujira wa Allah tabaraka wa Taala, utakuwa unahitaji ujira wa Ibilisi. Ndugu zangu wa Kiislamu, Uthaymeen akaendelea kwa kusema kwamba baada ya kusema wa minal ghaflati anhu ila dhikrihi, baada ya kwamba kusema na kutokana na kughafilika kwake mwanadamu katika miezi ambayo kwamba iliyopita, akawa anamtaja Allah tabaraka wa Taala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini akasema wa minal bu'di anhu ila inabati ilayhi, na kutokana kwa mwanadamu yule kuwa mbali sana na Allah tabaraka wa Taala, basi mwezi mtukufu wa Ramadhani ajikite kwamba awe karibu na Allah tabaraka wa Taala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumeshakuwa mwezi iliyopita mbali na Allah tabaraka wa Taala. Kwa hiyo mwezi huu wa Ramadhani basi tuwe karibu na Allah tabaraka wa Taala. Ndugu zangu wa Kiislamu, pengine tunafunga sisi tumwambao kwamba tushapata miaka 50 tunafunga, tumwambao kwamba tushapata miaka 60 tunafunga, lakini pengine Ramadhani, ndugu yangu, hatujui kwa nini ikaitwa Ramadhani. Leo hii insha Allah Taala, tega sikio kwa nini Ramadhani Allah tabaraka wa Taala akaitaja ama akatuitia sisi, akatuwekea sisi Waislamu na wale ambao kwamba waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu wa Kiislamu, Ramadhani sumia Ramadhana, imeitwa Ramadhani kwa sababu tuhruki dhunub, inaunguza ama kuchoma kabisa madhambi yetu ambayo kwamba tuliyafanya katika miezi ambayo kwamba iliyopita. Kwa hiyo tunapoingia katika Ramadhani, manake tukifunga lillahi taala, tukajikita na Allah tabaraka wa taala, maana yake yale madhambi yetu yote katika miezi 11 tuliyoyachuma tunayaunguza ndani ya mwezi mmoja wa Ramadhani. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumemwasi sana Allah tabaraka wa taala katika miezi ambayo kwamba iliyopita. Kwa hiyo mwezi huu pia tusiujalie kwamba ni mwezi ambao kwamba wa kumwasi Allah tabaraka wa taala. Lakini angalia neno Ramadhani vile vile pia ni neno ambalo kwamba mukawinatun ala khamsat ahrufin, limejengwa katika maneno ambayo kwamba au herufi ambazo kwamba ni tano. Ramadhan, arrau walmimu walladi walalif wannuni, ni herufi tano. Wa maulama wakasema arrau bimaana arrahma, walmimu bimaana almaghfira, waldali bimaana dhamanun liljanna, walalifu bimaana amanun minan nari, na nuni ya mwisho nuru min Allahi azza wa jalla. Kwa hiyo herufi tano hizi ukiziangalia zenyewe zinakupa wewe na mimi nuru mbele ya Allah. Wewe na mimi zinatupa nini? Zinatupa msamaha mbele ya Allah. Wewe na mimi zinatupa nini? Zinatupa maghfira mbele ya Allah, lakini zinatupa rehema mbele ya Allah, kwa sababu arrau rahma. Na hii Ramadhani yenyewe Allah tabaraka wa taala aliigawa katika thuluthi tatu. Thuluthi ya mwanzo akasema awwaluha rahma wa awsatuha maghfira wa akhiruha itqun minan nari, na mwisho kumi la mwisho, thuluthi ya mwisho ni kuachwa huru na moto wa Jahannam. Lakini ndani ya Ramadhani yenyewe, ile Ramadhani, mambo haya matatu yote yamekusanywa mle ndani ya neno lenyewe Ramadhani, ambalo limejengwa Kwa herufi tano, ndugu zangu wa Kiislamu. Pengine siku nyingi tunakaa tunahitaji Ramadhani, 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 lakini kama ilivyo wenyewe mwaka mara moja, na mwenyewe Allah tabaraka wa taala alirejea neno Ramadhani ndani ya Qur'ani mara moja tu, hakurejea tena, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba kinakuja mwaka mara moja, na katika Qur'ani akakitaja vile vile mara moja. Lakini tulikuwa tunasikia Ramadhani, hatujui neno halisi ya Ramadhani nini maana yake. Ndiyo maana yake hiyo, arrau rahma wal mimu maghfira wallahi dhamanun liljanna. Mungu anatupa dhamana kwamba nyie mliofunga nitakulipeni pepo, na alif ile pale amanu minan nari, Mungu anatuambia kwamba nyie nitakuwekeni amani na moto wa jahannama. Na mwisho kabisa nuni, nuru minallahi azza wa jalla. Kwa hiyo hii Ramadhani ni sawa na taa, ni sawa na tochi ambayo kwamba imekuja kutumulika sisi Waislamu ili itupe nuru kabisa, na sisi vile vile pia tuwe na nuru mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na ndio mmoja katika washairi akasema, ya dha alladhi ma kafahu dhanbun fi rajabin hatta asa rabbahu fi shahri sha'bana laqad adallaka sha'ra as-sawmi ba'dahuma fala tusayyiruhu aidan sha'ra isyana watlu al-Qur'ana wasabbih fihi mujtahidan fa innahu sha'ra at-tasbih wa qur'ana kam kunta mimman ta'rif mimman sama fi salafin min bayna ahlin wa jiranin wa ikhwanin afnahum al-maut wastabqaka ba'dahum in hayyun fama aqraba al-qasi min ad-dani. Huyu bwana anasema kwamba ya alladhi ma kafahu dhanbun fi rajabin, ewe ambaye kwamba wewe hukutosheka kumwasi Mola wako katika mwezi wa Rajabu, hata asa rabbahu fi shahri Shaabana, mpaka ukasubutu pia kumwasi Allah tabaraka wa taala katika mwezi wa Shaabani. Lakad adallaka shahru sawmi ba'dahuma, na kwa hakika umeshakufunika mwezi wa funga baada ya miezi miwili hii. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika tarehe ya Kiislamu sote twajua ukitoka mwezi wa Rajabu na ukitoka mwezi wa Shaabani hakuna mwezi wowote unaofuata isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo lakad adallaka shahru sawmi ba'dahuma, na kwa hakika umeshakufunika wewe mwanadamu mwezi wa funga baada ya mwezi wa Rajabu na baada ya mwezi wa Shaabani. Tanabaisho lake na instruction yake aliyotoa, fala tusayiruhu aidan shahra isyana, ewe mwanadamu we usije ukaugeuza tena mwezi mtukufu wa Ramadhani nao vile vile pia ni mwezi wa maasi kabisa, usije ukaufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani nao ni mwezi wa maasi. Akaendelea akasema, watlu lqur'ana fihi wasabbihi mujtahidan, nasoma Qur'ani sana, mujtahidan kwa sana, wasabbihi na msabihi Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Fa innahu shahra tasbihi wa qur'ana, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo mwezi hasa wa kumsabihi sana Allah tabaraka wa taala, lakini pia ni mwezi ambao kwamba wa kuisoma sana Qur'ani. Hivi leo ndugu zangu wa Kiislamu, Qur'ani tumeipa mgongo. Hivi leo ndugu zangu wa Kiislamu, Qur'ani tumeidharau. Twafanya birthday za watoto wetu, twazipa kipaumbele, lakini Qur'ani maskini ya Mungu iliyoteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inapofika, wallahi hatukai kitako tukaishughulikia kwa kuisoma tafsiri, lakini pia kwa kuisoma matini yake ile Qur'ani hatuna habari nayo. Misahafu maskini ya Mungu imeshaota mavumbi, misahafu maskini ya Mungu inashtakia kwamba imehama, utafikiria kwamba nyumba sio za Waislamu, imewekwa ile misahafu kama ni mapambo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, halahala mti na macho, turejee kuisoma Qur'ani sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akaendelea akasema, kam kunta ta'rifun mimman sama fi salafin, kwani wangapi ambao kwamba wewe ulikuwa unawajua ambao walifunga katika Ramadhani iliyopita, min baina ahlin wa jiranin wa ikhwani, kati ya jamaa zako wa karibu, watu wako wa nyumbani, lakini pia ndugu zako wa Kiislamu. Wangapi wangapi ulikuwa unawatambua? Afnahumul mautu, mauti yameshawamaliza wao. Wastabukaka baada hawin hayyan, wakakubakisha wewe baada wao wameshakufa, wewe uko hai. Sasa wakati wewe uko hai, hii Ramadhani basi itumie vizuri ndugu yangu, usiitumie vibaya. Huu mwezi utumie vizuri ndugu yangu, usiutumie vibaya. Min baina ahlin wa jiranin afnahumul maut wastabukaka ba'da humin hayyin fama aqraba alqasi min ad-dani. Ni nani basi yule ambaye kwamba aliye karibu na jambo? Ni yule ambaye kwamba aliyekuwa karibu tayari ameshaingia katika lile jambo, ama yule ambaye kwamba ndo kwanza umo katika makisio?
Bila shaka aliye karibu na jambo ni yule ambaye kwamba limeshamfika. Kwa hiyo mimi na wewe tuko karibu zaidi na Ramadhani, kwa sababu tumo Ramadhani tunaifunga, lakini tusisahau kwamba sio kufunga tu ikabakia basi, mema mengine tukayaacha, Qur'ani tukaiacha, msamaha wa Mwenyezi Mungu tukauacha. Hayo yote ndugu zangu wa Kiislamu yana umuhimu mkubwa katika mwezi kama huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi yake anatuambia kwamba lau laiti umati wangu ungelikuwa unajua yale ambayo kwamba yaliyomo Ramadhani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, latamannat an takuna asanatu kulluha Ramadhani, wengelitamani Ramadhani mwaka nzima iwe ni Ramadhani tu, kuwe hakuna tena mwezi ambao kwamba wa Rajabu sio wa Shabani, mwezi mzima uwe mwaka mzima wao wawe wanafunga. Kwa nini? Kwa sababu ya yale mazuri ambayo kwamba yamo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lianna alhasanati, mazuri yote unayojua wewe, mujtami'atun, yamejikusana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia wadhunubu maghfuratun, na yale madhambi.